Ya'lamu anna wa'da Allahi haqq wa anna as-sa'ata la rayba fiha idh yatanaza'una bainahum amrahum faqalu ibnu 'alayhim bunyanan rabbuhum a'lamu bihim qala alladhina ghalabu 'ala amrihim lanattakhidhanna 'alayhim masjida. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, insha Allah leo tutaanza aya 21 katika kukamilisha kisa hiki cha Ashabul Kahf ambacho takriban siku tatu au nne tulitembea nacho mpaka hapa tulipofika kwenye aya hii. Tulielezea kwamba Allah anavyosimulia jinsi ya wale waliobakia pangoni walivyomnasihi ndugu yao ambaye wamempa jukumu la kwenda kuwatafutia chakula kule mjini, kwamba afanye afanyavyo, lakini mambo mawili lazima ayazingatie katika safari yake hiyo. Jambo la kwanza, azingatie kwamba anaingia pale mjini bila ya yote kumgundua katika wale wabaya, kwa sababu kama watamgundua kwamba na wao maficho yao yatakuwa yamegundulikana. Kwa hiyo nenda uendavyo, lakini chunga hilo. Jambo la pili ambalo ni kubwa zaidi na linatufundisha jambo kubwa zaidi sisi pia, pamoja na dhiki waliokuwa nayo pale pangoni na njaa na hofu ya kugundulikana, lakini ajitahidi chakula anachokitafuta ni cha halali na ni kizuri. Isiwe njaa zetu, hofu yetu basi ikakupelekea huko mjini unakokwenda kutafuta chakula ukajifungashia vyakula hata kama ni vya haramu. Mambo mawili hayo walimueleza mwenzao anapoenda huko mjini hakikisha amefanya hivyo. Innahum in yadhharu alaykum yarjumukum au yu'idukum fi millatihim. Wakamwambia kwamba kama hao watagundua nyinyi mlipo, kama hao watawashindeni, watawadhibiti, yarjumukum, watawapigeni mawe mpaka mfe, au yu'idukum fi millatihim, au watawarejesheni katika dini yao. Na yote haya ni mabaya. Kama watawapigeni mawe mfe, maana yake dawa ndio itakuwa imestop, haiendelei. Nani atakayesimamia misingi ya dawa ambayo nyinyi mmeisimamia kwa kipindi chote mpaka kukimbia mjini? Na kama watawadhibitini na kuwarejesha kilazima kwenye dini yao, mfuate lazima, vile vile hakutokuwa na mlinganiaji tena wa kuisambaza dini ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kuweni makini. Allah anasema walan tuflihu idhan abada, na hamtofaulu milele itakavyokuwa hivyo. Kama itakuwa hivyo hamtofaulu, hamtofanikiwa. Lengo lenu nyinyi mpaka kukimbia mji kwamba ni kuisitiri na kuinusuru hii dini ya Allah ipate kusambaa kwa wenzenu. Sasa kama hamtofikia malengo hayo, maana yake hamtofaulu, lengo lenu halitofikiwa. Lakini wao walifikiria vingine na Allah tabaraka wa taala alifikiria vingine. Na hivi ndivyo ilivyo shani ya Allah tabaraka wa taala. Wewe unaweza ukawa panga mipango yako hivi, lakini Allah naye pia aona haya unayopanga wewe mwanadamu si bora katika maisha yako na dini yako, bora ni haya. Ndiyo maana tumeelekezwa kisheria kwamba unapomuomba Allah tabaraka wa taala jambo, sio lazima akupe lile unalotaka.
Kwa sababu wewe hujui undani wa lile jambo, wewe unaona dhahiri yake tu, lakini Allah ndiyo anajua undani wa lile jambo unaloliomba, hata kama dhahiri yake ni jema kwako wewe, lakini Allah anajua zaidi. Kwa hiyo umeomba, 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 hayatokei matokeo mazuri, basi shukuru, wala isiwe ni sababu ya kulaumu kwamba sasa mimi kila siku naumia kuomba sijui na nini, sikupewa sipewi, lakini wenzetu tuwaona ni waovu, lakini wanapewa wanayotaka. Allah sijui vipi sisi tunaofanya ibada ndo watu. Jamani, uende hicho unachotaka wewe hakina maslahi kwako wewe na dini yako na akhira yako. Allah ameona akuletee badali ya jambo jingine. Wewe umeomba mtoto, Allah akuletea mali, ili kwenye mali zile akusailishie ujenge misikiti, udhamini mashehe, udhamini maustadhi, udhamini madarasa, ili baada ya kufa kwako Allah akakupe pepo. Lakini huenda yule mtoto uliomuomba kudumu siku zote walia usiku kumuomba kwamba Allah kuruzuku mtoto, inawezekana ungepata mtoto kwa Nabii Nuh alayhi salatu wasalam, ungepata mtoto ambaye si mwema, mtoto yule ikawa ni sababu, kwa sababu wazazi nao saa nyingine wana mapenzi ya ajabu ajabu. Toto lake aliona hivi hivi sio toto jema, lakini pia bado alipenda. Pale mtaani ni kero, kesi zote anazopelekewa pia bado alitetea, mtoto wangu onewa, watu hawampendi hapa mtaani. Ikawa ni sababu ya kuangamia. Kwa hiyo hawa walipeana nasaha kwamba wafanye wafanyavyo wasigundulikane pale walipo, lakini Allah alitaka lazima wagundulikane ili sheria yake na hukumu yake isambae kujulikana na watu wapate mawaidha katika hilo. Allah anasema wakadhalika atharna alaihim liya'lamu anna wa'da Allahi haqqun. Vivyo hivyo basi ndivyo tulivyowagundulisha kwa watu kwamba yule bwana tulielezea nafikiri mwanzo wa sura, yule bwana alipofika kule mjini madukani, baada ya kutoa ile pesa, muuza duka alishangaa, hii pesa ya wapi? Miaka 300 imepita, ni karne tatu hizo. Wewe bwana, hii pesa ya wapi? Ambia, waniuliza pesa hii ya wapi wakati mimi nimekuletea pesa nataka bidhaa. Akaangalia pesa alafu amwangalia yule bwana usoni, mbona wanishangaa? Asema hii pesa, huyu anaonekana ni mtu wa kale sana huyu ambaye picha yake iko kwenye pesa. Sasa nakushangaa wewe au ni nyinyi matapeli ambao mmekuja na pesa za bandia mwataka nini? Akajieleza jamaa mpaka jamaa akamuelewa. Watu wakawa wamekusanyika sasa, wamekuja angalia, mpaka habari zikafika kwa mfalme yule wa kipindi kile ambaye naye alikuwa ni Muislamu sasa, lakini habari anayo ya wenzio waliotangulia waliokuwa na ukafiri na washirikina. Yote hayo ni yale ya Allah anayosema wakadhalika a'tharna alaihim, vivyo hivyo ndivyo tulivyowagundulisha kwa watu ili watu wagundue walipo. Lengo lake Allah nini? Liya'lamu anna wa'da Allahi haqqun, ili watu wapate kujua ya kwamba ahadi ya Allah ni ya kweli. Tulielezea darasa zilizopita kwamba miongoni mwa makosa waliokuwa nayo zaidi ya ushirikina waliokuwa nao pale, lakini pia walikuwa hawaamini kwamba mtu akifa atafufuliwa. Walikuwa hawaamini pia kwamba kuna siku kutasimama kiyama. Kwa hiyo Allah anasema liya'lamu anna wa'da Allahi haqqu, tunataka tukawaonyeshe kule namna wale watu walivyoingia usingizini miaka 300 alafu Allah akawazindua, ili wapate kujua kwamba ahadi ya Allah ya kuwafufua watu ni ya kweli. Wa anna sa'ata la raiba fiha, na pia wapate kujua ya kwamba kiyama hakina shaka, wasibakie na zile habari zao za zamani. Kwa hiyo saa nyingine Allah anapokuchagulia jambo kuna mwenyewe ana makusudio yake ndani yake. Idh yatanazauna bainahum, pale walipoanza kuzozana kati yao, amrahum, katika jambo lao. Faqalu, wakasema, ibnu alaihim bunyanan, wajengeeni hapa juu jengo, au jengeni hapa juu yao hawa waliokufa, jengeni jengo. Maana yake walivyogundulika yule bwana kule mjini, kama tulivyoeleza, ikabidi mfalme atoke na jeshi sasa kuja huku kwenye pango ili kujaangalia yale aliyoyazungumza yule aliyokwenda na pesa ya kale kununua bidhaa, wajeone kwamba ni kweli aliyokuwa akiyasimulia. Kufika wale watu bado wako hai, wanamsubiri mwenzao aje na vyakula. Sasa walivyoona mishindo wakashtuka, wakajua ni yule yule mfalme, kwa sababu fikra zao wao kwamba walikimbia asubuhi, jioni ndio walikuwa walilala mpaka jioni wakazinduka pale kwenye usingizi. Kumbe ni miaka kadha wa kadha. Kwa hiyo walivyosikia mishindo ile wakajua ni yule yule aliyowafukuza kule mjini. Ikawa wana hofu kubwa. Lakini walipoingia pale watu na yule mwenzao yupo, wakaambiwa msio na shaka jamani, tumekuja kwa usalama. Haya, tupeni habari zenu, maana tumesikia kwa mwenzenu, tunataka na nyinyi. Kwani si jana tu tulikuwa na nyinyi? Hii ni habari nyingine. Nyinyi hapa mna muda mwingi, hamuelewi kwa sababu labda mlikuwa mko usingizini. Lakini miaka 300 imepita tokea hilo tukio lenu mnaolisimulia. Sasa roho zikaanza kuwarudi chini. Wakaelezea kila kitu kama alivyoelezea mwenzao. Baada ya kumaliza kuelezea tu, baadhi ya riwaya zinasema pale pale Allah akawachukua roho zao, wakafa. Sasa mwanzo ile miaka 300 hawakufa, walikuwa wametiwa usingizi na Allah kwa rehema zake na fadhila zake. Lakini baada ya kujieleza pale, Allah sasa akawatoa roho zao sawa, moja kwa moja. Sasa pale ndo wakaanza wale wenyewe kwa wenyewe waliokuwa pale kwamba habari nzito jamani hii. Watu wamekaa 300 ndani ya usingizi na viwiliwili vyao pia havikuoza wala havikuharibika, hawali, hawanywi, hawajui kuendelea nini miaka 300. Hapana, ibnu alaihim bunyana. Jamani, lazima mjenge hapa juu yao, mjenge jengo kama mnara, ili iwe ni ishara. Kila kizazi kitakachokuja kitakujaona kwamba hapa walikuwa watu wameingizwa kwenye usingizi na Allah tabaraka wa taala kwa kiasi cha miaka 300. Kwa hiyo mizozo ikawa yavutana, wale tujenge mnara, tujenge jengo, tufanye hivi. Wale wengine wasema tujenge msikiti, kama aya ambavyo inaendelea huko mbele. Faqalu ibnu alaihim bunyanan, wakasema kwamba jengeni juu yao jengo. Rabbuhum a'lamu bihim, Mola wao mlezi yeye ni mjuzi zaidi kwao. Hawa viumbe hawa ni viumbe wa ajabu sana waliokaa miaka 300. Rabbuhum a'lamu bihim, Mola wao mlezi ndiyo mjuzi zaidi kwao. Qala alladhina ghalabu ala amrihim, wakasema na wale ambao walishinda katika shauri lao pale, katika ule mjadala ambao walishinda bil akthariya, walikuwa na wingi kwamba hawa wamesema pajengwe mnara jengo fulani, kwa hiyo wingi wakawa wamekuja na rai nyingine. Qala alladhina ghalabu ala amrihim, wakasema wale ambao walishinda juu ya shauri lao na jambo lao, lanattakhidhanna alaihim masjida, wallahi tutatengeneza juu yao msikiti, si jengo tu la kawaida. Hapa kutokana na imani zao walivyozilinda hawa watu, kutokana na tadhhiya yao walioifanya, kujitoa mwanga katika sehemu ambayo ilikuwa nzito, hawa hawana njia ya kuenziwa zaidi ya kujengewa msikiti hapa. Sio jengo tu la kawaida. Watu waliokuwa wamebeba imani katika kipindi kizito. Leo tumo kwenye vipindi vya uhuru wa kuabudu, lakini wengine imani zao bado za legalega. Hawasumbuliwi, hawatishiwi, hawafanywi chochote, lakini imani zao ukizifanya hivi tu basi, kama utaingiza mgambo watatu tu hapa, basi uweze ukatafuta ukakuta malapa hili jekundu, hili jeupe, hili la kushoto, hili la kulia, wenyewe uwaoni. Wagambo wawili tuna virungu. Lakini wenzetu wakabiliana na mfalme, alafu wakadumu katika akida zao na imani zao. Baadhi ya wafasiri katika kusherehesha hii aya wameelezea akwali nyingi.
Wapo wanaosema walioshinda katika lile jambo lao la kwamba watengeneze msikiti pale juu ya wale ni wale walikuwa na akida za kishirikina. Lakini katika Uislamu maana yake sheria imekuja, la tusallu ila alqubur, msiswali kuelekea makaburi. Hilo la kwanza. Lakini wengine wamesema hapana, maadamu Allah tabaraka wa taala amezungumza masjidan, lanattakhidhanna alaihim masjidan, hawa bado ni wale ambao walibeba imani thabiti ya Uislamu. Wallahu aalam. Allah yeye ameelezea hivi. Hizo nyingine ni jitihadi za wanazuoni. Faman ijtahada fa asaba falahu ajrani wa man ijtahada fa akhta falahu ajrun. Mwenye kujitahidi akapatia, Allah atamlipa ujira wake mara mbili, yule mwenye kukosea atampa mara moja. Sayaquluna thalathatu rabiuhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajman bilghaib. Watasema watakaosema kwamba walikuwa watatu na wanne wao ni mbwa wao. Wayaquluna khamsatun, na watasema walikuwa watano hao watu, sadisuhum kalbuhum, na wasita wao ni mbwa wao. Rajman bilghaib, hilo ni chucho kwa pasipojulikana, hilo ni rusho la sehemu isiyojulikana, maana waweza ukapata, waweza ukakosea. Allah tabaraka wa taala katika kusimulia wale wanaosema walikuwa watatu, wanne wao ni mbwa, wengine wakasema ni watano, wasita wao ni mbwa wao. Allah hapo akaikia bracket kwamba hayo yote ni kama kurusha dongo sehemu ambayo hujui walenga nini. Ukiulizwa umepata utasemaje? Lakini angalia sasa anapoendelea Allah. Alafu sasa mtanipa jibu nyinyi, walikuwa wangapi? Aya inasemaje? Wayaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum, na watasema kwamba walikuwa ni watu saba na wanane wao ni mbwa wao. Qul rabbi a'lamu bi'iddatihim, sema Muhammad kuwaambia wao, Mola wangu ndio mjuzi zaidi kwa idadi yao. Walikuwa wangapi hao watu? Walikuwa saba. Madha Allah ndio anajua zaidi. Jamani, walikuwa wangapi? Yule anasema walikuwa saba, kwa nini anasema walikuwa saba? Huku nyuma kuna rajman bil ghaibi, ni chucho la sehemu isiyojulikana. Lakini aliposema wako saba, wathaminuhum kalbuhum, hakuleta ishkalia yoyote, akabakia tu. Alafu yeye Allah mwenyewe akamwambia mtume wake kwamba sema kuambia kwamba Mola wako ndo anajua zaidi. Na Ibn Abbas katika kuisherehesha aya hii akasema, mimi pia ni mmoja wao katika wale ambao wanajua kwamba walikuwa wangapi, walikuwa saba. Abdullah ibn Abbas, turjumani al-Quran, hibrul umma, ambaye aliombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Allah Mtume, Allahumma faqihuhu fi dini wa'allimhu min ta'wili al-ahadith, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Alimshika kijana mdogo Ibn Abbas, kipindi hicho ana miaka 14 15 tu, bwana mdogo tu. Ibn Abbas Mtume amshika mwambia Allah kwamba huyu kijana mzindue katika dini na ajue hii tafsiri, maneno haya ya Qur'ani, tafsiri zake. Achilia hivyo, katika utawala wa Umar ibn Khattab radhiyallahu tabaraka radhiyallahu anhu, Umar ilikuwa akikaa na wale wazee, amkosi Abdullah ibn Abbas akiwa naye. Wazee wakaliangoa siku moja wakasema, ya Amirul Mu'minin, sisi pia tuna watoto mbona majumbani, sisi pia Majumbani mwetu tuna watoto. Naona kila ukituita tukikaa na wewe umkosi mtoto yupo. Sasa huyu mtoto huyu hawa nini? Akamwambia mtoto huyu. Huyu mtoto huyu. Akamwambia haya, hebu niambieni. Yaqulu tabaraka wa taala idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru innahu kana tawwaba. Haya wazee wangu niambieni hapa Allah ilikuwa ashiria nini hapa? Wazee kila mmoja asema sasa hapo si ilikuwa ni bishara tu apewa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuikomboa Maka. Ene. Abdullah, hebu tuambie sura hii ilikuwa inabashiria nini? Abdullah ibn Umar anasema kanat hadhihi al-aya sura tubashiru bimauti nabii sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa elezea sura hii mauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba itakapokombolewa Maka basi umri wa Mtume nao sallallahu alaihi wasallam utakuwa wenda mwisho mwisho. Akamwambia mumsia huyo kijana. Kwa hiyo ana haki kukaa na mimi au hana haki kukaa na wazee hapa? Wazee wasema ana haki ya kukaa. Kweli tulighafilika sisi. Kwa hiyo yeye asema mimi katika wanaojua idadi ya hao watu wa Ashabul Kahfi mimi ni mmoja wao, kwamba walikuwa saba. Na yeye pia amezungumzia ile ile bracket kwamba aliposema Allah tabaraka wa taala kwamba watasema ni watatu wanne wao mbwa, watasema ni watano wasita wao mbwa, alafu akasema rajman bil ghaib. Lakini aliposema watasema ni saba na wanane wao mbwa, Allah akuleta neno rajman bil ghaib kuonyesha kwamba walikuwa ni saba na wanane ni mbwa. Lakini katika kitu chochote ambacho tumefundishwa, hii aya inatufundisha chochote, hata ukiona kwamba uko kwenye usawa useme Allahu a'lam. Na hapa ndipo alipomfundisha Allah mtume wake sallallahu alaihi wasallam, isiwe wewe ndio bora kwamba wajua kila kitu. Ewezekawa umesema umepatia sawa, eze ukakosea, lakini egemeza elimu ya jambo hilo kwa Allah tabaraka wa taala. Anasema Allah kumwambia mtume wake, qul, sema Muhammad, rabbi a'lamu bi'iddatihim, kwamba Mola wangu mimi ndiye mjuzi zaidi wa idadi zao. Ma ya'lamuhum illa qalil, hawawajui hao idadi yao isipokuwa wachache. Abdullah ibn Abbas anasema ana qalilun minhum, na mimi ni miongoni mwao wachache miongoni mwao. Fala tumari fihim illa mira'an dhahiran, na wala usijadili katika hao isipokuwa mjadala uliokuwa wazi. Jadili katika hao mjadala ambao uko wazi. Wala tastafti fihim minhum ahadan, na wala usimuulize yoyote katika wao kuhusu habari za Ashabul Kahfi, ambao Allah hapa anakusudia kwamba mtume asiwaulize Mayahudi. Tulielezea mwanzo kwamba watu wa Maka walienda Madina kuwaulizia Ahlul Kitab kuhusu ukweli wa utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yale anayolingania ni ya kweli, ndi mtume kweli, kwa sababu nyinyi ni Ahlul Kitab. Alivyoenda tukasema kwamba ni Uqba ibn Abi Mu'ayt na mwenzie. Walipofika kule Madina, Mayahudi wakawaambia muulizieni mambo matatu. Akiyajibu mambo matatu hayo, huyo itakuwa ni mtume wa kweli. Jambo la kwanza tulisema nini? Rajulun tawaf dhul qarnaini. Muulizieni kwamba kuna bwana alitembea hii dunia mashariki na magharibi, akiwaelezea kwamba ni fulani ni fulani, basi mjue huyo ni kweli mtume. Jambo la pili tulizungumza nini? Muulizieni vijana wale waliokimbia kwa akida yao kumkimbia mfalme. Akiwaelezea basi mjue kweli huyo ni mtume. Jambo la tatu, roho, wayasalunaka anir ruh. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anamwelezea mtume wake, anamfenulia kana kwamba anamwambia kwamba hao jamaa zako wapo Maka walikimbilia kule kwa Mayahudi kwenda kuulizia utume wako. Kwa hiyo mimi nakufinulia habari za Ashabul Kahfi, lakini fala tumari fihim illa mira'an dhahira, usijadili katika hilo isipokuwa mjadala wa wazi uliokuwa wa juu juu tu. Usitaki kuingia dipu sana habari zao.
Usijadili katika hao isipokuwa mjadala wa juu juu. Tena wala tastafti fihim minhum ahadan, na wala usimuulizie yoyote katika hao ahlul kitabi habari za ashabul kahfi. Tosheka na haya yangu niliyokuambia mimi kwamba hao ni vijana, innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Ya kutosha haya kwamba hao walikuwa katika rika la ujana waliomwamini Allah tabaraka wa taala, na kwa kupitia imani zao wazidnahum huda, na sisi tuliwazidishia uongofu, tukawanyoosha kule ambako walikusudia katika kusimamia majambo ya kheri. Kwa hiyo wala tastafti fihim minhum ahada, usiotake habari, usimuulize yoyote katika habari za hao ashabul kahf. Wala takulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah. Tulielezea pia haya. Tizama Allah tabaraka wa taala anavyofanya muamala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulielezea kwamba alivyokuja ulizwa mtume sallallahu alaihi wasallam na kufar Quraish, jibu lake alitoaje? Nani akumbuka? Alisema kesho nitawajibuni. Saukhbirukum ghadan, nitawajibuni kesho. Jamaa walivyokuja kesho, hamna wahi ulioshuka. Siku iliyofuata walivyokuja tena kufuata jawabu lao, hakuna wahi. Ndani ya siku 15 Allah amezuia kumzuia Jibril asijeleta wahi kwa Muhammad. Kwa hiyo Muhammad ikawa ndani ya siku 15 hana majawabu ya kujibu maswali ya watu matatu. Lakini Allah alimfanyia muataba kwa sababu tu hakuegemeza lile jambo kwa Allah kwamba kesho insha Allah. Yeye alijitumainisha tu kwamba njooni kesho nitawajibu. Na haya pia ni mafunzo kwetu sisi. Allah tabaraka wa taala saa nyingine anamfanyia mja wake hivi mtume wake kwa lengo la kutufundisha sisi adabu. Sio kwamba afundishwa Muhammad. Muhammad ni maasum. Muhammad ni maasum. Hekima za Allah tabaraka wa taala saa nyingine kwenye mambo haya lengo lake ni sisi wafuasi wa Muhammad. Usijitumainishe chochote kwamba mimi nitafanya kesho au nitaenda sehemu fulani kesho, lazima useme insha Allah. Lakini tizama mapenzi ya Allah tabaraka wa taala, pamoja alizuia wahi ndani ya siku 15, lakini hakumlaumu kwanza. Kwanza alimpa lile lengo lake. So wakuja wametaka kisa cha ashabu kafi, Allah alimwambia mtume wake innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda wayasalunaka anil dhil qarnaini. Allah kampa majawabu yote kwamba dhul qarnaini wako hivi wako hivi. Wayasalunaka anir ruh, Allah kampa habari roho iko hivi hivi, akampa majawabu yote. Alafu baada ya kumpa majawabu ndio akamwambia wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah. Ndipo amwelekeza. Tizama Allah alivyokuwa na upole. Angalia Allah anavyotufundisha desturi hata ya kuishi na watoto wetu, hata kuishi na wafanyakazi wetu, hata kuishi na wale tunaowasimamia katika kazi. Saa ingine mwenzio anakosea kibinadamu, isiwe ni sababu ni nongwa. Sasa bwana, mimi nimekuja bosi wako, mbona kuja nisalimia? Sasa hivi ndo waje wasema bosi na naomba ruhusa. Sitoi ruhusa hiyo mimi bwana. Bwana kuniona wakati nimeingia ofisini, mbona kuja hata kunisalimia? Jamani, Allah mwenyewe katoa majawabu kwa mtume wake, pamoja aliona kwamba kamkosea, kampa kwanza majawabu yote, alafu mwisho ndio amfundisha wala takulana. Wewe Muhammad, nishakujibu unayotaka, lakini usipende kusema jambo mimi kwamba nitalifanya kesho. Lazima ulegemeze kwa Allah, useme insha Allah. Kama mfanyakazi wako umeona akukusalimu na akajaomba ruhusa, mwambie nenda, Lakini hebu njoo kwanza bwana. Tusalimiana kwanza ndugu yangu. Tusalimiana tujue kazi zetu tuzipanga vipi. Lakini tuonana wakati tu wa kuomba ruhusa. Usifanye hivyo bwana. Haya, nenda bwana. Utaratibu mzuri utajenga muamala mzuri na watu. Haya yote ni mafunzo twapewa sisi wanadamu. Majumbani mwetu ndo kumeoza umo. Kuna watu huku tuwaona kama ni kina Abubakari, tuwaona kama kina Umari, lakini wanapoingia majumbani wamekuwa ni simba. Mke ana raha, watoto hawana raha. Tuishi vipi Waislamu? Kama ni lutfi, kama ni muamala mzuri, kwanza waanza kutengenezwa na wale wanokuzunguka. Alafu ndio sisi kunje tuje kusifie kwamba bwana mzee fulani au kijana fulani, mashaallah. Lakini sifa hizo zianze kutoka nyumbani kwako. Haya yote ni mafunzo ambayo tunafanya istimbati katika hizi aya ambazo lutfi llahi azza wa jalla yabdu ala rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam raghma muatabatihi alayhi. Pamoja kama kuna sura ya kumlaumu laumu, lakini kuna mafundisho ndani yake ambayo tuwapewa sisi wafuasi wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan, na wala usiseme Muhammadi kulisemea jambo inni fa'ilun dhalika ghadan, kwamba mimi jambo hilo nitalifanya kesho, illa an yasha Allah, isipokuwa uegemeze useme atakapotaka Allah tabaraka wa taala. Nitakuja insha Allah, nitakupa insha Allah, tutaenda insha Allah. Na haya hayakumtokea Muhammad sallallahu alaihi wasallam pekee, hata Nabiyullah Suleiman ibn Daud alayhi salatu wassalam pia alipata muataba kama huu. Imekuja katika sahihi mbili, Sahihi Bukhari na Muslim, katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala Sulaiman ibn Daud alayhi assalam la atufanna al-layla ala 70 imra'atan wa fi riwaya ala 90 imra'a wa fi riwaya ala 100 imra'a. Suleimani Allah tabaraka wa taala alimkadiria kuwa na wake wengi na akawa na masuria wengi pia vile vile. Kwa hiyo siku moja yeye akajiaminisha tu akasema, mimi usiku wa leo nitatembelea wake zangu 70 wote, kila mmoja nitamdara, kila mmoja, sitotoka kwenye nyumba yake hivi hivi. Wake zangu wote hawa 70 hawa nitawapitia. Lengo nini? Lengo talidu kullu wahidatun minhunna ghulaman yuqatilu fi sabilillah. Anataka kila mmoja apate ujauzito ili azaliwe kijana, kila mmoja azae kijana. Wake 70 au 90 wakizaliwa, kila mmoja akishika ujauzito kwa usiku huo ana kishazi cha watoto hao. Na sio wazaliwe tu, tizama lengo lake, lengo zuri tu. Asema talidu kullu wahidatun minhunna ghulaman yuqatilu fi sabilillah. Lengo lake kwamba kila mkewe mmoja ashike ujauzito azae kijana wa kiume ambaye atashirikiana naye katika kupigana jihadi ya kuitangaza dini ya Allah tabaraka wa taala. Faqila lahu qul insha Allah wa lam yaqul. Kaambiwa kwamba sema insha Allah, hakusema. Ikawa hiyo ni sababu ya kutopata ujauzito usiku ule wake zake isipokuwa mke mmoja. Tena huyo mke mmoja mtoto aliozaa pia ni mtoto nusu mtoto tuweza kusema, ambaye si kamilifu. Neno insha Allah ambalo Suleiman Nabiyullah hakulitamka. Kwa hiyo ni jambo zito kuegemeza mashia kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu yeye ndo mfanyaji wa mambo yote. Sisi hatuna moja kwa moja yale ya kutatua bila ya yeye kuyatia taufiki yake. Wadhkur rabbaka.
Idha nasit. Allah anamfundisha Muhammad sallallahu alaihi wasallam na anatufundisha na sisi pia wafuasi wake kwamba wadhkur rabbaka, na mtaje Mola wako, idha nasit, utakaposahau kusema insha Allah. Umesema jambo lakini kusema insha Allah, unapokumbuka sema insha Allah, utakwenda insha Allah. Wadhkur rabbaka idha nasit, na mkumbuke na kumtaja Mola wake pale unapokumbuka. Waqul, nasema asa an yahdiyani rabbi, nataraji nitaongozwa mimi na Mola wangu, liaqraba min hadha rashada, uongofu wa karibu zaidi kuliko huu. Wadhkur rabbaka idha nasit, na mtaje na kumkumbuka Mola wako unaposahau kusema insha Allah katika jambo. Waqul, nasema asa an yahdiyani rabbi, natumai ataniongoa na kuniongoza Mola wangu mlezi, liaqraba min hadha rashada, uongofu uliokuwa wa karibu zaidi kuliko huu uliokuwa nao sasa hivi. Walabithu fi kahfihim 300 sinin, Allah anasema walikaa katika pango lao miaka 300, wazdadu 9, na wakaongeza 9. Hii ni taabiri ilahi. Mayahudi walinakshi aya hii kwamba mbona Muhammad Mungu wake asema kwamba walikaa miaka 300 wakati haiendani na hesabu kabisa. Haiendani na hesabu kabisa. Katika mahesabu ukipiga inaonekana kwamba imepungua. Sasa miaka 300 vipi? Lakini wafasiri katika kuifasiri aya hii wanasema kwamba Allah tabaraka wa taala kusema walabithu fi kahfihim 300 sinin wa tisa, akusema hivyo kwa sababu angesema hivyo aya hii ingeelezea upande mmoja tu. Lakini pale aliposema wazdadu tisa, maana yake kazungumzia hesabu ya jua na hesabu ya mwezi. Hesabu ya jua haingii 9. Ukiingia 9 utakuwa umekosea. Na ndipo walipotatizika hapa Mayahudi na wale ambao wanaitwa mushakikina fil Qur'an. Kuna watu kazi yao kuwatia watu shaka tu kwamba Qur'ani imekuja haikufuata taratibu za Kiarabu. Wengine wanasema Qur'ani imekuja haikufuata taratibu za kimaumbile, haiendani na muda. Hawa katika mustashrikina ambao walikuja katika mashariki ya miji ya Kiislamu wakajasoma Uislamu, baada ya hapo wakarudi makwao gharbu kule, wakaanza kuchallenge Uislamu, kuutia makosa. Hao wanaitwa mustashrikun. Kina Goldziher ambao walisoma wakabobea mpaka wengine wakatunga vitabu, wakatunga makawamisi, dictionary za Kiislamu. Wengine wametunga wao dictionary za lugha ya Kiarabu wametunga ambao si Waislamu. Namna walivyokuja kusoma Uislamu, walivyosoma lugha ya Kiarabu mpaka wakafikia wakatunga na vitabu, wakapata na watu wa kuwapigia makofi katika mashariki ya miji ya Kiislamu, kina Muhammad Amin Misri huko na wengineo wengi, wakawa wanafuatiza zile fikra zao nyingine. Kwa hiyo katika moja katika tashkiki yao walioitia katika Qur'ani ni katika aya hii aliposema Allah walabithu fi kahfihim 300 sinina wasdadu tisa, wakasema hesabu hazikubaliani, wakapeleka mahesabu yao katika hesabu za jua, katika hii miezi yao ya Januari, Februari, Machi, sijui na nini haya. Kumbe Allah tabaraka wa taala yote kayazungumzia na kayazungumzia na katika wale ambao wanachukulia hesabu za mwezi, ambayo ndio msingi mkubwa katika faraidhi lislam. Sisi tunafuata hesabu za kimwezi.
Wayasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnas wal hajj. Sisi hesabu zetu za ibada zetu zinaenda kwenye mwezi. Hatuhesabu sisi kuchwa jua na kunini jua. Sisi tuhesabu hesabu zetu kuonekana mwezi, ndio tuanza kuhesabu siku na tarehe. Kwa hiyo ndio maana Allah tabaraka wa taala akuletea kwa atfi ya wau kwamba walabithu fi kahfihim 300 sinina wa 9. Hakusema hivi ili apambanue. Ukihesabu kwa hesabu za jua unapata miaka 300 kamili. Ukihesabu kwa hesabu ya mwezi unahesabu miaka 309. Hii ndio maajabu ya Qur'an. Walabithu fi kahfihim 300 sinina, wakakaa mule katika pango lao miaka 300 na wakazidisha miaka 9. Qulillahu a'lamu bima labithu. Allah bado anatufundisha vile vile kuegemeza elimu ya mwisho kwake yeye. Yote ni mafundisho haya. Hata kwenye fatwa tunapotakiwa kutoa fatwa, mwisho wa yote, hata kama una yakini 100% umepatia, unasema wallahu a'lam. Allah kashatuambia wamekaa miaka 309. Alafu anamwambia mtume wake, qul, sema ya Muhammad, Allahu a'lamu bima labithu. Allah yeye ndio mjuzi zaidi wa kipindi walichokaa. Kwa sababu gani? Lahu ghaibu samawati wal ardi, yeye ndio mwenye siri za mbingu na ardhi. Yanayofanyika ndani ya mbingu na ardhi, siri zote ya vitu hivyo viko kwa Allah, ndio anaojua. Leo angalia tulivyokuwa dhaifu sisi ukilinganisha na ilmu ya Allah. Kinachofanyika hapo nje ya msikiti wala hatujui, hapo nyuma, hapo chini hapo kinachofanyika wala hakuna anojua hapo. Lakini Allah anajua yote yaliyomo ndani ya ardhi na juu ya ardhi, yaliyomo kwenye mbingu. Lahu ghaibu samawati wal ardhi, ni yake yeye siri za mbingu na ardhi. Angalia anavyojisifu, analeta kwa ismu at-ta'ajjub, absir bihi wa asmi, ni uono ulioje wa Allah kwa vitu na usikivu ulioje kwa Allah kusikia vitu. Maana yake uoni wake ni wa hali ya juu mpaka unashangaza. Absir bihi ni uoni wa hali ya juu wa Allah, wa asmi, na ni usikivu wa hali ya juu wa Allah. Maana yake anasikia mpaka ile mienendo ya sisimizi. Leo inawezekana hapa pana sisimizi wingi tu wanapita, lakini hatusikii mishindo yao. Lakini Allah pia hiyo mishindo yao wadudu wao wadogo kabisa anaisikia. Bali anamuona yule ambaye ni mdogo. Allah anamuona sisimizi mweusi ambaye yuko katika usiku wa kiza kinene, yeye mwenyewe ni mweusi, alafu sisimizi huyo pia yuko kwenye usiku wa kiza kinene, alafu yuko kwenye jiwe jeusi, lakini Allah pia anamuona. Hebu angalia kiumbe chenyewe kijidogo, alafu rangi yake yatatiza, alafu yuko kwenye usiku wa kiza kinene, kwenye jiwe pia jeusi, lakini Allah pia ajua pale pana kiumbe chake akipelekea riziki. Absir bihi wa asmi, ni uoni wa hali ya juu wake yeye Allah, na ni usikivu wa hali ya juu wake yeye Allah. Wallahi wanadamu kama sisi hatuto sarenda kwa Allah tabaraka wa taala tukajisalimisha ikawa twaendeshwa anavyotaka Allah, basi tumepotea. Lakini wa fi kulli shay'in aya tadullu ala annahu wahid. Ma lahum min dunihi min waliyin, hawana wao kinyume cha Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, min waliyin, mlinzi yoyote. Naqratun fi siyaki nafi yufidu al-umum, hawana wao wanadamu, Hawana wao washirikina min dunihi, kinyume chake yeye Allah tabaraka wa taala, min waliyi, mlinzi yoyote. Wala yushriku fi hukmihi ahada, na wala Allah hamshirikishi yoyote katika hukumu zake. Allah hamshirikishi yoyote. Allah hana mshirika. Aliamua mwenyewe wale vijana walioamini kwenda kuwatia katika usingizi pale pangoni. Aliamua yeye, hakumshirikisha mtu. Wala usione kwamba Allah alikuwa na alipata nini habari kwamba wale vijana labda wala yushriku fi hukmihi ahada, Allah hamshirikishi yoyote katika hukumu zake. Anapofanya jambo anaamua yeye mwenyewe, analisimamia yeye anavyopenda, alafu analitolea maamuzi bila ya kumtaka rai mtu yoyote wala kumshauri yoyote. Hapa nafikiri ndio itakuwa kile kisa katika vile visa vitatu ambavyo tumesema ni visa vya kimsingi na mkakati katika sura hii, itakuwa tumewaelewa vizuri Ashabul Kahfi. Ni wazi hata wewe sasa hivi uweze ukamwelezea mwenzio kwamba Ashabul Kahfi walikuwa vipi, ala al-ikhtisar. Baada ya hapo Allah akamgeukia mtume wake akamwambia, watlu ma uhiya ilaika min kitabi rabbik la mubaddila likalimatihi walan tajida min dunihi multahada. Soma wewe Muhammadi, ma uhiya ilaiki, yale ambayo umefenuliwa kwako. Watlu ni fi'lu amri, mtala yatlu. Tumezoea fi'lu amri zinapokuja zinapata sekna au sukun, lakini washangaa hii ambayo ni fi'lu amri lakini na dhumma. Umezoea dharaba yadhribu idhrib, jalasa yajlis ijlis, lakini hapa tuambiwa ni fi'lu amri lakini watlu kuna dhamma. Tunasema hizi ni katika fi'li al-mu'talla, fi'li ambazo mwisho wake kuna herufi ya illa, na fi'li yoyote ambayo mwisho wake ina illa, unapoifanyia siyagha ya fi'lu amri katika alama yake ya jazmi inakuwa ni harfu illa, ni kuondolewa ile herufi ya illa basi. Na herufi ya illa hapo ni wau, wa dhammatu dalilun alaiha, ile ondolewa hapo ni wau, asili yake ni utlu, lakini sasa haitokubali kuwa ni fi'lu amri. Kwa hiyo ili ibakie kuwa ni fi'lu amri ikaondolewa ile wau, hiyo dhamma iliyokuwa juu ya lamu ndio inajulisha kwamba kuna wau imeondolewa. Watlu ma uhiya ilaika min kitabi rabbik, soma ewe Muhammadi yale ambayo umepewa wahi nayo katika kitabu cha Mola wako. La mubaddila likalimati, hakuna mabadiliko, hakuna cha kubadilisha katika maneno yake, hakuna wa kubadilisha wala hakuna cha kubadilisha, kwamba kitakuja kibadilishe maneno ya Allah. Watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, full stop. La mubaddila likalimati, hakuna wa kuyabadilisha maneno yake. Walan tajida min dunihi multahada, na wala wewe Muhammad huwezi kupata kinyume cha Allah makimbilio mengineyo, huwezi kwamba upate maljaa mengine, makimbilio ya kukimbilia zaidi ya kwa Allah, huwezi kupata. Na ndio hivyo hivyo tuambiwa sisi, al-ibratu biumumi lafdhi la bi khususi asbab. Tuambiwa sote kama wataka malja, la malja wala manja illa ilaik, hakuna kwa kukimbilia, iwe ni kwa maradhi, iwe ni kwa njaa, iwe ni kwa kutafuta kazi, iwe ni kwa kutafuta nini. Wala tajida min dunihi multahada. Leo tumegeuza vishobeka shobeka huko ndio kwenye makimbilio yetu. Mtu akiuma kidogo enda chungulia, hebu niambie bwana, naumwa na nini bwana, mbona sijielewi? Mtu akipata shida fulani enda chungulia kwamba mzee, nimekuja kwanza bwana, niambie. Sasa Wewe washindwa kwa kuelekea, hujui kwa kuelekea. Avi huyu naye pia umwa kama wewe unavyokuwa unamshtakia ugonjwa wako. Kama ni njaa, huyu pia ana njaa tena afadhali ya wewe. Waenda lilia mtu shida, ukimwangalia yule unamlilia shida, yeye mwenyewe pia ashukuru kuja kwako wewe. Maana ajua pataliwa ubwabwa siku hiyo pale nyumbani. Lakini ndio kwenda mwangalia, mzee, nimekuja mimi bwana, sina kazi. Pale kazini kuna mtu mimi amenikalia vibaya. Sasa mzee, waonaje yule mtu, sisi tukamfanyia nini yule? Jamani, hebu muangalie kwanza hapo anapokaa. Tena huyo anaoenda hivyo kaacha kulala kwenye gorofa, ana nyumba la gorofa yawezekawa. Au hata ana nyumba yake ya kawaida, lakini nyumba yake nzuri, kazi zake nzuri za mwendea. Lakini ndamlilia mtu shida ambaye yeye mwenyewe kashindwa kujisaidia. Akaa kwenye kibanda ambacho inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Walan tajida min dunihi multahada. Huwezi kupata kinyume cha Allah makimbilio. Kama unataka kimbilio, kimbilia kwa Allah, wallahi atakuhifadhi Allah. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu Abdullah ibn Abbas alimwambia, ya ghulam, inni uallimuka kalimati, ihfadhillah yahfadhka, ihfadhillah tajiduhu tujahaka, idha sta'anta fasta'in billah, wa idha sa'alta fas'al billah, wa'lam law anna al-umma ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad kataba Allahu lak, wa in ijtama'u ala an yadhurruka bi shay'in lan yadhurruka illa bi shay'in qad kataba Allahu alayk, rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Mwambia kijana, mimi nakupenda sana, leo nitaka nikupe jambo. Inni ualimuka kalimati, nataka nikufundishe maneno ambayo yatakusaidia hata kama mimi mtume nitakuwa nimeondoka. Ihfadhillaha yahfadhka, muhifadhi Allah na yeye atakuhifadhi. Wewe unataka usaidiwe na Allah, wewe umsaidie Allah. Yale aliyokuamrisha hutaki kuyafanyia kazi, yale aliyokuelekeza ndio unayoyakimbia. Sasa lazima uende kwa watu ambao hawana uwezo wa kukusaidia. Utamwacha yule mwenye uwezo, utaenda huko. Lakini anamwambia muhifadhi Allah kwa kutekeleza zile faraidhi zake na kujiepusha na kuvuka ile mipaka yake na kutekeleza kuwasaidia wale wenye haja kwa niaba yake Allah, kama una kipato, na yeye atakuhifadhi. Katika riwaya imekuja, ta'arrafu ila Allah fi raha ya'rifuka fi shidda, jipendekeze kwa Allah ukiwa na nafasi nzuri, ukiwa na afya njema, ukiwa na pesa, maisha yako yanakuendea vizuri, kazi zako zimekaa vizuri, ndipo ujipendekeze kwa Allah, ili unapokuja pata shida Allah akujue kwamba huyu ndio yule. Lakini kwenye raha ulikuwa ukifunga tai, ulikuwa una tented hata kusalimia maskini pia usalimii, majirani wako pia hujuani nao. Sasa hivi umefukuzwa kazi, wajagombania kuadhini msikitini. Taarafu ila Allah fi raha yaarifuka fi shidda, jipendekeze kwa Allah wakati ukiwa umekunjukiwa, ili Allah aje kushike mkono ukiwa uko kwenye matatizo na shida. Usitaki kushikwa mkono na Allah wakati wa shida. Wakati ulivyokuwa na neema wewe ulikuwa uonekani, watu wanakufuata shida za misikiti, wewe waona wana kero, hawa maustazi ustazi bwana hawa, kwa nini wasitafute kazi za kufanya hawa? Kila siku wao msikiti mabusati sijui, msikiti feni sijui nini, madrasa sijui nini. Piga tai yako, utaki hata kujulikana kama wewe ni Muislamu, maana uonekana utafuatwa fuatwa kwa sababu una vijipesa. Lakini elewa kwamba hayo yana mwisho. Kwa hiyo multahada na malja ambayo tunatakiwa tuyakimbilie ni malja ya Allah tabaraka wa taala. Walan tajida min dunihi multahada wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi. Tumuombe Allah tabaraka wa taala kwa ukarimu wake na fadhila zake ayajalie yale ambayo tumefunzana yawe katika mizani zetu nzuri siku ya Kiyama. Aya hii napenda tujeianze kesho ili tuendane na silsila ya zile maudhui ambazo zimejipanga katika hii Qur'ani. Rabbana arina al-haqa haqqan warzuqna tibaa Wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhil ash-shirka wal mushrikin wa nakkis a'da'aka a'da'a ad-din wa khtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, maswali. Naam, Sheikh.